Hello, habarini ndugu zangu walimu wote, poleni na waliofanya usaili leo wa geography daraja la 3C. Sisi wengine tumefanyia katika mkoa wa Morogoro, wote Sokoine University of Agriculture maeneo ya SUA. Kabla ya kuanza kufanya usaili imetokea sintofahamu. Tumefika tu tumeitwa pale, tukaambiwa nyinyi wote hapa ni walimu wa geography, tukajibu ndio. Wakaanza kutuita majina, wakaanza kuita majina. Sasa kuna karatasi moja ilionyesha kama ina majina ya watu 37. Wakaita A mpaka Z hao 37. Baada ya hapo wakasema wote ambao mmebaki A mpaka J, makaratasi mengine mtaenda venue fulani. Tukaenda pale bila kutoa clarification kwamba kwa nini wale wameitwa 37, kwa nini wameitwa 1 mpaka 37 hapo chumba chao, alafu wale wengineo waende kwenye venue nyingine. Ikaleta sintofahamu, ilikuwa patashika. Mwenyekiti wenyewe wa secretariat ya ajira akawa anajikaanga, anasema wale wanafanya mtihani special sio wenzenu. Watakuwa na hoji, kwani leo ilikuwa ni somo gani? Leo ni geography peke yake. Akaenda kuita wenzake na wenyewe wakawa wanasema hapana, wale karatasi yao ilikuja baadaye, hao 37. Mtihani umefanyika hivyo hivyo kwa vurugu sana. Yani tukasema mtindo kama ni bado watu wamefanya tu hivyo hivyo basi wakamilishe. Wakasema ina maana nyinyi mmeshaandaa watu wenu. Kama kituo kama Morogoro kinatoa watu 40 na wale mmeweka 37, ina maana si wengine wote tulibaki 1400, ni maana tafuta watu watatu au wanne. Kwa hiyo mtihani umefanyika, lakini hata wao wametoka na wasiwasi sana kwamba wameleta sintofahamu. Kila mtu pale katoka kichwa chini kwamba ni maana hapa tumekatwa kwa lazima, kumbe kuna watu wanaandaliwa.